Tunajaribu kujenga sehemu department ya kina mama. Tunao watoto na tuna congestion kubwa sana. Kwa hivyo tuna kazi ambayo tuko tunafanya kule in the community, giving back to the community. Tuko tunajenga dining hall, maana ukipata wakina mama hao wanakaa mara nyingi they are congested. Kwa hivyo tuko tunajaribu ku expand, kutengeneza mahali wakaweza kuwa na mahali pazuri ambapo wanakaa.
Naam, asante. Japo mtazamaji, leo kile ambacho tutakuwa tunaangazia na mgeni wetu na mchungaji Clapperton ni kuhusu being your brother's keeper na pia kuwajali wengine, na kuna mambo mengi tu yanatokea katika jamii ambayo yanaashiria wazi kwamba kule kujali wengine kumeweza kuondoka katika maisha ya watu wengi, kwa sababu ukisikia mauaji, ukisikia visa ambavyo vinatokea, masuala mengi tu ambayo hayapendezi katika jamii, ndio swala ambalo leo mgeni wetu atakuwa analiangazia ili tuweze kujua namna ya kuweza kuwajali wenzetu na namna ya kuweza kufuatilia maisha ya wengine, kujua yanaenda vipi katika hali ambayo ni nzuri.
Yes.
Basi karibu.
Asante. Kwanza kabisa nakaribisha wote watazamaji na labda wale wanaotusikiza wakaweze kujumuika pamoja nasi katika topic yetu ya siku ya leo, ya kwamba tukaweze kujali wengine katika jamii ambayo tunakaa, kwa sababu hiyo ndio mzigo tulikuwa nayo, na ndio unaweza ona hapa tumeandika being brothers keeper, brother sisters keeper, kwa sababu tunajua kwamba mahali tunakokaa yule yeyote unakutana ni ndugu yako ama dada yako, na ukimwona ndugu yako ama dada yako katika njia moja au nyingine, unaweza kuwa msaada kwake, anaweza kuwa msaada kwako. Maana katika uumbaji wa Mungu tuliumbwa ikiwa ya kwamba tunategemeana, wewe unanisaidia na kusaidia katika viwango tofauti. Na tunaona kwamba wakati watu wameendelea kuishi, mambo imeendelea kuwa tofauti kidogo na labda miaka ya kitambo, na tuseme kwamba inaanza leo, ilianza hata kitambo katika Biblia wakati tulipoona Kain na Abel. Wakati Kain aliona kwamba Abel amependwa na Mungu, na Kain akasikia roho yake ikachafuka, na akaanza kusema ndani ya moyo wake ni nini atakifanya kwa ajili ya ndugu yake. Na Mungu akauliza Kain, mbona roho yako inakusumbua? Na akasema ako sawa, lakini kwa muda mfupi akamwambia kwamba chunga na usiingie katika majaribu. Na baada ya kumwambia hiyo kwa muda mfupi, Kain aliendelea mbele na akaweza kumuua ndugu yake. Na hata kabla amuue akamuuliza ndugu yake, baada ya kumuua ndugu yake akamuuliza, na ndugu yake ako wapi? Akasema, I'm not my brother's keeper. Kwa hivyo chanzo cha somo letu siku ya leo, tusiwe kama Kain, let us be brothers and sisters keeper, ambapo tukaweze kuwaona wengine wa maana pia kama sisi, tukaweze kufungua mlango, tukaweze kuwa taraja kwa ajili ya watu wengine kuweza kusaidia katika maisha. Lakini unapoangalia huku nje sasa, unakuta kwamba watu hawaishi jinsi inavyostahili. Unakuta kwamba kuna watu wengine hawajali hata watu wengine, ukiwa katika vitengo tofauti, katika department tofauti, katika idara tofauti, katika mazingara tofauti yote hiyo, unakuta kwamba watu wamesahau undugu, unadamu, hawajali watu wengine. Na ndipo tunakuja siku ya leo tunapoelekea msimu wa Krismasi na siku zote, let us be our brother's keeper. Tukumbukane, ukiona mwingine, ukifanyia mwingine jambo, je, jiulize, na kama ingekuwa kwako je? Na kama ingekuwa mtoto wako, ingekuwa mzazi wako, ingekuwa familia yako, ingekuwa rafiki yako, ungemfanyia hivyo? Angetendeka kwako namna hiyo, ungeona namna gani?
Naam, unajua ili mtu awe na ile moyo wa kuweza kumjali mwenzake, unajua wakati mwingine huwa tunajali watu katika jamii. Namjali fulani kwa sababu ni ndugu yangu, namjali fulani sababu ni dada yangu, namjali sababu ni mjomba, ni shangazi. Yaani wakati mwingine tunakuwa caring kwa watu ambao ni familia. Lakini ikija katika suala la kujali watu wa nje, pengine sijui kwa nini watu hawaoni yale mapenzi ama ule upendo kwa watu wengine ambao si damu, ambao si familia.
Nataka kusema ya kwamba ulimwengu tunaoishi tunahitaji kuheshimu na kupenda na kusaidia mmoja kwa mwingine, kwa sababu kwa njia moja au nyingine, siku moja utahitaji huyo mtu, ama katika hiyo laini utahitaji mtu mmoja ambaye si ndugu yako, si dada yako, atasimama kwenye pengo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hivyo unapoona mwingine umuone kwamba kama ni ndugu yako, ukiwa kwa nafasi ya kumsaidia na una uwezo wa kuweza kumsaidia, ninaomba na natamani ya kwamba kila mmoja tukaweze kurudisha ujamaa, uhusiano mwema ya kuweza kusaidiana, kwa sababu juzi tumekuwa hapa district, maana kuna program unafanya hospitali hapa, na tulipoenda pale hatukuwa na damu.
Madaktari wakawa wamejaribu hakuna. Daktari wetu mpendwa anaitwa Wekesa akawa amejaribu hakuna, na nikamwambia kwamba tuko na semina ya vijana, njoo kanisani tuweke vijana pamoja, tuwaongeleshe, mwaongeleshe ili wanaweza kudonate damu. Hiyo damu walio donate haikutumika kwa wale vijana, ilisaidia watu wengine hata hatuwajui. Na vile vile huwa tunatumia damu ya watu wengine ambao hata hatuwajui, kwa sababu sisi wote ni wandugu, tunahitaji mmoja kwa mwingine. Unaweza ona kwamba huyu si wa maana leo, lakini labda ana damu ambayo itakuokoa. Ana jambo ambalo linaweza kuwa msaada katika maishani mwako. Unaweza jipata katika hali unahitaji tu huyo mtu asimame kwenye pengo. Kwa hivyo unajali familia, na kumbuka kwamba tunahitaji kujali na watu wengine katika nafasi yenye unaweza. Unapokuwa katika nafasi, simama kusaidia watu wengine, jitolee kusimama na wao, maana you never know. Na unaposaidia mtu mwingine ni kama unamtumikia Mungu katika njia moja au nyingine.
Watu wanaamini kwamba kusema kwamba being your brother's keeper pengine ni kumsaidia mtu katika kitu ambacho kinaonekana, labda kumpa mtu mavazi, labda kumpa mtu chakula. Hawajui kwamba pia inaenda beyond. It might be something that is seen or not seen, lakini inaweza kuwa ni ya muhimu kwa maisha ya yule mtu mwingine.
Ni kweli kabisa, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa mashauri, unaweza kuwa unaona mtu anapitia changamoto fulani na wewe una suluhisho. Unapomuongelesha huyu mtu unakuta kwamba amejitoa katika changamoto ambayo amekuwa ndani. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kusaidia, si lazima pesa. Unaweza kusaidia advice, unaweza simama kwenye pengo, unaweza kama ni Mkristo unaweza ombea hata huyo mtu labda anapitia changamoto fulani ili akaweze kusimama. Unaweza mwelekeza mtu labda kuna mambo anayapitia katika njia moja, kumuongelesha kwako, kumwelekeza kwako, kumuokoe na madhara ambayo yangeweza kumpata mbele. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kuwa brothers and sisters keeper katika viwango vyote, kwa sababu Mungu unapoona mtu ako katika hali fulani, Mungu amekusudia uone hilo hitaji. Mungu amekufungua macho uone hitaji la huyu mtu. Na unapoona hilo hitaji na ukose kuwajibika kwa njia moja au nyingine, hilo itakuwa ni kama dhambi na ni kama kitu itakuhound, itakusumbua pia kimawazo, kwa sababu ni wewe uliona hiyo hali na ukaignore, ukaamua kuidharau, kukosa kuwajibika. Lakini tukiwa wandugu wadada katika Bwana, wandugu wadada wa Salendo wa Kenya na katika ulimwengu mzima, tunahitaji kukua caring to one another. Ukiwa kwa nafasi, simama kwenye pengo. Ukiona mwingine anaenda kuingia kwa shimo, ukaweze kumuokolea. Ukiona mwingine ako katika majaribio ambayo na wewe uko kwa uwezo wa kuweza kumsaidia, simama tu ukaweze kumsaidia. Let us be our brothers and sisters keeper.
Unajua Reverend, ukizungumza kuhusu being your brother's keeper na kulingana na mambo ambayo yanaendelea, ni jana tu tumekuwa na taarifa kwamba kuna mwanadada ambaye kuna miaka 24 na ameweza kumuua mpenzi wake wa miaka 29 kwa sababu ya mzozo wa kinyumbani, na kwa bahati mbaya wakawa wamekosana na ametumia silaha na ameweza kumuumiza yule jamaa na ameaga dunia. Sasa yule mwanadada amejikuta yuko katika kituo cha polisi tayari, atakuwa anakwenda katika mikono ya sheria kulingana na sheria inafaa kuchukuliwa. Ina maana kwamba kuwa brother's keeper kabisa imefeli katika jamii. Tunasikia mambo ya utekaji nyara, tunasikia visa vya mauaji. Mtu anajifanya kwamba yeye ni mpenzi, amekupenda, anataka muwe na yeye, lakini mwisho wake inaishia kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta kwenye mwili wako, kuna kitu alikuwa anakitafuta kuweza kimalizia kutumia wewe kuwa katika maisha yake. It means we have failed kama society by being another one's keeper.
Hiyo ni kweli kabisa, na ndiyo maana tumeona tukaweze kuja na topic hii ya kwamba tukaongeleshane kama wananchi wa Kenya, kama wanadamu, kama watu ambao tunajua kwamba tuko kwa ulimwengu huu kwa muda fulani ambao utaondoka. Wakati unapofanyia mtu mwingine jambo fulani ili ikaweze kumdhuru katika njia moja au nyingine, jua kwamba hilo jambo unalolifanya labda kungekuwa na neno mbadala ungeweza kulifanya ili ukaweze kuona kwamba umeweza kumdiscipline pia, lakini si lazima ukaweze kumuua ama kuweza kufanya ama umpe opportunity akaweze chieleza, ama labda umpe nafasi anapochieleza kuweze kugundua, oh, labda chanzo ilikuwa hivi, na aone makosa yake, labda akaweze kukeuka. Kwa hivyo watu wamefika kiwango ambapo hawezi kufikiria mara pili.
Hawezi kujali. Mtu anaona pesa ameweka mbele, kiburi, jina na mambo kama hayo ambayo inafanya mtu anaona nitatumia njia yote, nitafanya chochote nikaweze kukamilisha chenye nataka. Lakini mwisho wa mambo yote, jua kwamba tunaishi ulimwengu huu, lakini siku moja pia utatoka ulimwengu huu. Na wale tunaamini kwamba kuna wakati ambapo Mungu utasimama mbele ya kiti cha enzi, na unaposimama mbele ya kiti cha enzi, mambo yako uliyoyatenda yatasimama mbele zako. Kwa hivyo tuna nafasi kwa kila jambo unalolifanya, fikiria mara pili, ili unapofanya lingefanyika kwako ingekuwaje? Lingefanyika kwa mtoto wako ingekuwaje? Na wanasema kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Ukifanya mabaya kwa mtu mwingine, mabaya hayo yataweza kurudia. Yanaweza kosa kurudia wewe mwenyewe, yanaweza fikia mtoto wako, yanaweza kosa kufikia mtoto ama kizazi chako chote kikae katika mateso. Wengi walikataa kuwa brothers keeper. Watu wamenyang'anya mashamba. Mtu anakuwa na kitu na mtu anafika mahali anakeuka tu, anakataa kabisa. Umempea pesa kwa roho safi, anakataa kabisa, hujampea pesa. Mmekopeshana vitu kwa roho safi, umemsimamia wakati alikuwa mhitaji, baada ya kufanikiwa anafika mahali anakataa. Ukiwa unajali mwenzako, hauwezi kumfanyia mambo kama hayo. Tunapoishi sasa, watu wengi wamepotoka, wametoka katika mwelekeo ulio mwema. Na kama watu wa Mungu, kama wanadamu, watu tunaojua kwamba kuna Mungu, tunaojua kwamba huyu ni ndugu yako, ni dada yako, hatuhitaji kufanya kitu ambayo najua conscience yako itapaki ikikutesa, ikikusumbua kwa yale ambayo umeyafanya.
Naam, umezungumza kuhusu kuwa your brother's keeper. Pia tunaelekea msimu wa kusherekea. Unajua kwamba kuna watu ambao wamewezeshwa, kuna watu wanajipanga saa hizi, kuna watu wanapanga watakwenda wapi, watasafiri wapi, watakula nini, mipango imeshaanza kuwekwa. Lakini tuko na watu ambao katika jamii hawajiwezei, watu ambao wanaishi katika changamoto za hapa na pale. Tukizungumza hivi, hakuna mtu ambaye yuko karibu na wao, hakuna mtu ambaye anawajali, hakuna mtu ambaye amepanga mambo yao. Tukielekea elekea katika msimu wa sherehe kwanza anza, pia lazima tuzungumze na jamii yetu ili iweze kuwajali, maanake wao ni watoto wetu pia, ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni jamii yetu ya Kenya, ni wanadamu wenzetu pia.
Hiyo ni kweli kabisa. Tunapoelekea Krismasi, msimu huu wa kusherekea, ni ombi langu, na mara nyingi naona ndugu zetu Waislamu wakati wakisherekea ibada zao, mara nyingi huwa tunaona wanatoka wanaenda kupeana shukrani kwa Mungu na kushiriki baraka ambazo Mungu amewachalia, na unakuta kwamba katika hiyo tendo inakuza moyo wa Mungu. Vile vile Wakristo huwa tunafanya kama kanisa letu, mara nyingi tunajiandaa, tunaenda katika prison, tunaenda kuweza kuwapelekea manguo, vyakula na vitu kama hizo. Hospitali tunafanya, ambapo huwezi jua mwingine kile utampea kile kidogo. Unaweza wewe uona kwako ni kidogo, lakini kwake ni muujiza, kwake ni jambo la maana sana. Wakati mwingine unakuta kwamba una baraka nyingi kwa nyumba yako, una mavazi, una viatu, una nguo, lakini wengine mtu ana kabati kama 5 kwa nyumba ya manguo. Singine ameweke tu, wakati atakonda ndiye atafanya nini? Ataanza kuvaa hizo nguo. Wakati atanona ndiye atafaa. Unakuta kwamba kuna nguo zingine hata hajui kama ako nazo. Ukiwa unajali mwingine, ni wakati ulio mzuri msimu huu wa Krismasi, hiyo wardrobe emptied, iwache wazi, Mungu alete mpya. Maana ni kama umeweka vitu ni kama zimekufa, lakini umeshikilia, labda ikienda kwa mtu mwingine apokee, ataweza kunena baraka juu ya maisha yako, ataweza kumfunika uchi, inaweza kumfanya pia akaweza kuwa na chakula, aseme nimekula, akakukumbuke katika maombi. Kwa hivyo tunapoenda kusherehekea Krismasi, wacha tukumbuke wengine. Kumbuka wale mayatima, kumbuka wale wajane, kumbuka wale walio na disability katika njia moja au nyingine. Wewe endo mbariki. Si lazima uwe unamjua, si lazima akuwe ndugu yako, dada yako. Wewe fanya, tenda wema na uende zako. Baraka za Mungu zitaambatana pamoja nawe. Maana unapojitolea kusimama na kuweza kusaidia wengine katika uhitaji wao, nawe Mungu atasimama pamoja nawe katika mahitaji yako. Kwa hivyo Krismasi hii ninawaomba tu ya kwamba usisherekee peke yako, fanya jambo lisilo la kawaida. Umezoea kusherekea peke yako, kukula peke yako, ama unaona tu wale wenye jamii ya karibu peke yake. Mara hii enda hatua zaidi ya kuweza kuhusisha watu wengine, tukiwa tunajali ndugu zetu na dada zetu katika jamii yetu.
Naamini kwamba hiyo pia ni sehemu ya kuwa your brother's keeper, kule kumsaidia mtu hata kule kutenga muda wako tu, maanake kuna watu ambao tumekuwa busy sana mwaka ulipoanza, tumekuwa busy na shughuli za hapa na pale.
Yes.
At least kutenga muda wako tu kidogo, kaenda kwamba acha niende nikae na hao watoto ambao hawana wazazi, kwamba nikae na huyu mtu ambaye ana changamoto za kimaumbile pia, najua kwamba hiyo ni mojawapo ya kuwa your brother's keeper.
Ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu unapofanya hivyo pia anaona kumbe kuna mtu ananijali, kumbe kuna mtu ananiwazia mazuri, kumbe kuna mtu ananikumbuka, kumbe kuna mtu amesimama pamoja nami, kumbe kuna mtu. Hiyo tu inaweza fanya huyo mtu akaweze kujisikia ako vizuri. Nakumbuka katika Biblia wakati mtumishi wa Mungu Daudi alifika mahali akaona ya kwamba kuna mtu ambaye alimsaidia ndiye akafikia kwa mfalme, na akakumbuka ya kwamba waende tu wamtafute kwenye amewekwa huko mbali, aende atafutwe. Aliitwa Mefiboshethi, na wakaenda kumtafuta kule Lodeba, kule mbali, kule village, kule slum. Akasema, baba yako na babu yako, nilifanya ahadi na baba yako ya kwamba nitakabarikiwa nitaweza kumsaidia, lakini kwa vile yeye hayuko, mimi naenda kuweza kukubariki wewe na kurejeshea baraka ambayo ilikuwa imelengwa, ilikuwa ya baba yako. Na akamrudisha, akaenda akaleta Mefiboshethi. Alikuwa kiwete, alikuwa anakaa mazingira yasiyo mazuri, lakini wakamleta katika nyumba ya mfalme, na akasema kuanzia leo utakaa katika nyumba hii. Ndani ya maisha huyu mtu roho yake ikaweza kufurahia, akasema mimi ni kama umbwa ambaye imekufa, kumbe kuna watu wananikumbuka, kumbe kuna watu wananijali, kumbe pia naweza tambulika. Na akaweza kufurahi na maisha yake akaanza kubadilika. Unapoonyesha undugu ama kwa wandugu zetu na dada zetu, being a brother's keeper, unapojali wengine unawafanya roho yao, imani yao, maisha yao yanasikia kustirika, yanasikia kutiwa moyo. Kwa hivyo Krismasi hii fanya jambo lisilo la kawaida, ufikie wale wenye hujawahi wafikia ili wakaweze kutiwa moyo.
Naam, unajua mchungaji, watu wengi wamekosa kusaidiana kwa sababu mtu anakuambia kwamba wakati huu tukisema kuhusu kusaidiana, gharama ya maisha ilipanda. Kwa mfano, unajua kitambo kile tumekuwa na ile mazoea kwamba labda kipindi kama hiki cha sherehe tungeenda pamoja za family kama jamii, hata kama hatujuani kule vijijini tukaenda pamoja, jamii ya fulani fulani ije pamoja tusherekee pamoja. Lakini sasa hii kila mmoja anasherekea akiwa ndani kwa ndani. Unakuta kwamba hata jamii zetu tunazoishi nazo mijini, kila mtu ambaye tumepangisha nyumba tunaishi, kila mtu ni kujifungia kwake, kila mtu ni yeye na maisha yake. Na ukiuliza watu kwa nini siku hizi wamekuwa ni watu ambao they are not caring, they are not sharing, atakwambia kwamba uchumi umeharibika, pesa hazipo, gharama ya maisha imepanda.
Hiyo maneno unayosema ni kwamba ni ubinafsi tu uliinuka. Ubinafsi. It costs nothing wewe kuchukua mkate moja, chapati mbili upee mtu. Mtu hajaitisha Christmas yako mingi, mpe mkate moja tu, itabadilisha heaven yake. The small thing you can do, it can change the world. Kidogo ile yenye utampa itaweza kumfanya akaweze kusikia amefurahi. Kwa sababu ya ubinafsi na kuweka matakwa yao mbele, mahitaji yao mbele, wamesahau kujali ujamaa, wameusahau. Na ndio nakuta kwamba watu, unaona mtu anapaki tu yeye na yeye na mimi na mimi, hawajali watu wengine ni nini wanapitia. Si kwamba hawana, ni priority ilitoka. Hawawezi kuzingatia kwamba watu wengine wanahitaji kufanya nini, kuweza kufikiwa. Watu hawataki kusacrifice that time. Mtu anaona kutoka hapa niende nyumbani, alafu baada ya siku 5 tena nirudi Nairobi. Naona wacha wa reserve washerehekee reserve, wa town tusherehekee town. Ni priorities ilibadilika. Na hiyo sio mzuri, kwa sababu kuna baraka pia. Maana unapojitolea uende ukae na wazazi wako nyumbani, ukae na wazazi, mshiriki pamoja Christmas. Inapoisha wazazi wanene baraka juu yenu, mrudi kwenu Nairobi, Mombasa, ng'ambo. Unakuta kwamba unaenda mwaka huo mzima unatembea kwa neema ya baraka ya wazazi. Lakini wewe uliwatumia shilingi 500 na ukashindwa walisherekeaje. Mzazi anatamani aone watoto wake, hawaonekani. Pesa hiyo haiwezi kuconnect na watoto wako. Lakini ukifikia labda wazazi wanene baraka, kuna baraka mahali pale. Kwa hivyo kuna priorities zilibadilika na watu wameanza kuenda tofauti.
Naam, sijui kama unadhani kwamba pia swala la bonding kwamba Kitambo tulikuwa na ile bonding sana, kama ulivyosema kwamba tunafaa kutoka labda mijini twende mashinani ili kuweza kupata muda na wazazi wetu, wazee wa kijiji kule. Kulikuwa na ile maadili fulani ambayo tulikuwa tunafunzwa kwamba kipindi hiki ni cha kufanya hili, kipindi hiki pia tunafanya hili. Na pia kulikuwa na ile bonding ya kati ya wazazi na watoto wao, ilikuwa ni bonding ya heshima fulani. Sijui kama maadili kubadilika kila kuchao katika jamii pia kumefanya ile bonding imeweza kuwa na ulegevu fulani, alafu ile heshima pia katika jamii imekosekana.
Ni kweli imeweza kuchangia, maana vile maisha yanapoendelea inachangia, lakini inahitajika mtu kibinafsi ukaweze kuwajibika, maana unajua kabla ufike kwenye huko kuna mahali ulitoka, kuna watu walikuraise, kuna watu walikusaidia kufika mahali ulifika, kuna wazazi walikusaidia, kuna jamii ilisimama pamoja nawe. Kwa hivyo kurudi kushiriki kwa mwaka mzima, na si kila mwezi, once in a year, kukuja kusherehekea na jamii yako ni jambo la maana sana. So ni watu wamekosa tu kuiweka priority katika maishani mwao, na inaanza kuonekana kwamba wana options, alternatives yenye wanaweza fanya instead, ambayo si mzuri, na inafanya hata watoto wanakosa heshima kwa wanapoenda nyumbani, hawaheshimu labda nyanya yao ama familia, wanaanza kuwaona kama maybe they are not fitting their class, kwa sababu ni kama tulifunja ule uhusiano uliokuwepo.
Unajua tukisisitiza katika hilo swala, unajua kitambo hata wewe pasi unajua kwamba tungeenda nyumbani tulikuwa tunawadhamini sana jamaa zetu, kando na majirani na jamii, tulikuwa tunadhamini sana wale wa karibu na sisi, kwamba msimu ungefika tungetaka kujua yule mjomba amekula nini, yule shangazi ako namna gani, yule ndugu yetu mkubwa ako namna gani. Lakini sasa hivi ukimuuliza mtu atakwambia kwamba tunajali jamii kama nilivyosema kwamba umezungumza hilo swala, lakini napenda urejelee pale kwamba sasa hatujali kizazi, ile extended family, ile mambo hayapo tena. Mtu anakuambia kwamba jamii yangu na ukoo wangu ni mimi, mume wangu na watoto, wale wengine kuanzia pale, hilo hatutaki kujua.
Hiyo ni kweli kabisa. Na mtoto wangu mdogo 8 years anaitwa Princess Chantel, yeye huwa ananiambia, "Daddy, tukifunga shule I want to go and visit my extended family." Na si lazima tuende, lazima hata nyinyi kama mwende, mimi naenda kwa sababu mimi nataka niende ni play na cousins wangu, ni play na nyanya, nikae nyanya nishikie kuku, aniambie story. Ambapo sio kwa wengi sasa. Wengi sasa ukiwaambia bora mtoto akuwe kwa TV, akuwe na simu kwa mkono, hawako interested kwenda kuchangamana na jamii. Unakuta kwamba hiyo mipaka imewekwa. Sasa kama watoto hawaendi, labda familia hiyo mama naye haendi, haya sasa akutii moyo kwenda, unakuta kwamba sasa ule uhusiano unakatika. Na wengine labda familia wale ni wahitaji, maana wewe ndio ulisoma ukafaulu, uwe labda baraka kwa hiyo familia yote. Sasa wewe umesoma, umepata kazi na ulikwama Mombasa, hauwezi kuja kutembelea ndugu zako, dada zako ambazo waling'ang'ana na wewe ukasoma. Sasa hii umejitenga na familia yako kule, you are not caring about your brothers and sisters. Ndio maana tunakuja siku kama hii, topic yetu kwamba tuwakumbushe watu, let us be our brothers keeper. Ni nini tunaweza fanya kuimprove maisha yao? Ni nini tunaweza fanya kuwafanya pia watiwe moyo? Ni nini tunaweza kuwafanya wakaweze kuona kwamba kumbe kuna wandugu bado wananijali, wao wa kidamu, wa kifamilia, ama wandugu wale ambao tunakaa nao katika mazingira ambayo tuko ndani. Jinsi ambao nilisema mwanzo ni kwamba tulipoenda kudonate damu ni kwamba hiyo damu haijui kabila, haina ukoo, yote ni moja tu. Sisi wote we are brothers and sisters ambao tunahitaji kusimama na kusaidiana. Saidia huyo ndugu, labda damu yake itaokoa mtoto wako. Saidia huyo dada, labda damu yake itaokoa yule ambaye amekwama kabisa. Kuna rafiki yetu ambaye 3 years ago alikuwa ana shida ya kidney, na ikawa ya kwamba wamejaribu familia yote, hakuna mwenye anaweza kuweza kumwokoa maisha yake, na mtu tu mwenye wanaongeanga tu na yeye tu anaenda, akalipoona kwamba ako desperate na akasema, "Can you try mine?" Walipoenda kupima wakakuta kwamba yake inaingiana. Ndugu huyu aliweza kudonate, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mmeru, ni Mkisii, lakini kwa sababu ya upendo ule akasema siwezi kungoja kuona ndugu yangu akipoteza maisha yake, na akaweza kuenda akadonate kidney yake kwa ajili ya kuokoa maisha ya huyu ndugu. Hiyo ni undugu ambayo tunaongelea. Ulimwengu mzima unaweza kuwa umeenda hata safari kokote nje ya Kenya, Na unafika kule kuna uhitaji wa damu, hawatarudi Kenya kutafuta mama yako, ndugu yako, watoe damu wampee. Kule kule kwenye huko damu yote itatolewa kule, so long as ina maji utawekewa. Ndio tunasema kwamba sisi wote ni wandugu. Unapofanyia mtu mwingine lolote, fanya ukijua kwamba is my brother. Unapofanyia mwingine lolote, fanya ukijua kwamba she's my sister. Lolote unalofanyia kwamba linaweza kukurudia ama linaweza ulifanye baadaye litaleta madhara kwa wengi. So let us be our brother's keeper.
Tuna jukumu la kuweza kubadili malezi pengine. Malezi, tupo kwenye karne ambayo kidogo malezi yamekuwa ni tofauti, mchungaji, kwamba kila mtu anataka kulea familia yake namna ambavyo anapenda.
Yeah.
Na nadhani kwamba yale malezi yamechangia pakubwa watu kudidimia katika kuwa na ile nafasi ya kuwa their brother's keeper.
Ni kweli malezi hayo yameweza kuchangia, ni kwa sababu watoto wameanza kuangalia kwao, na sasa wageni wakija ama anti wakija ama nyanya wakija, the way baba yao ama mama yao anawahandle, wanaona kwamba ni watu tu. Lakini kama wanayo embrace waone huyu ni kama Kiafrika mara nyingi tunaonanga anti yako ama ndugu ya baba huyo ni baba, ndugu ya mama ni dada ya mama ni mama. Yaani ule na yeye ilikuwa inaweka heshima. Unaweza toka uende kule na heshima hiyo iko. Lakini sasa kwa vile tumeingia hali ya kuweza kujitenga na familia, inachangia kuua undugu ambayo unahitajika kuwepo. Ndio sasa shida ikitokea, ndio naona tunaweza kimbia kwenda kutaka msaada mmoja kwa mwingine. Lakini tusaidiane wakati wa shida, tusaidiane wakati wa raha. Tusingoje shida peke yake ilete undugu pamoja. Sasa mmoja akifa kati yao, unasikia kwamba wote wamekuja, wote wameleta pesa, wamechanga mamilioni. Lakini wakati alikuwa mgonjwa, we didn't see a brother, we didn't see a sister. We were very busy na kazi zetu. Tulikuwa tunawajukumika na mambo yetu. Lakini baada ya kukufa tunamuona huyu alikuwa ndugu yetu mzuri, alikuwa andi yetu mzuri, alikuwa ango yetu mzuri, alikuwa shangazi yetu mzuri, alikuwa mama yetu mzuri. Lakini asiwe mtamu kama amefanya nini? Amekufa. Wacha tumuone, tuonyeshe undugu, tumtembelee, tuwe concerned na hali zake akiwa mzima. Ili hata kama ameenda, Mungu atapewa sifa, maana mtaonyesha last respect nzuri kwa kufuatia ya kwanza yenye pia mmeonyesha akiwa hai.
Naam, tunaona kwamba kanisa linachukua jukumu kubwa. Jukumu kubwa la kuona kwamba linawajali watu wengine. Kwa hivyo watu ambao wana ule moyo wa kuwajali watu wengine, being their brother's keeper, ni watu ambao wamekuwa katika masuala ya kidini. Kama wewe mchungaji uko pale na kikosi chako na umeweza kuwafikia wengine ambao kwa umoja wameona manufaa ya kuweza kuwajali wengine. Lakini sasa najua kwamba kuna mikakati inafaa kuwekwa, maanake kanisa peke yake haliwezi, sababu wale walio na uhitaji ni wengi tu. Kwa hivyo tunahitaji kushirikiana kama jamii. Unahisi kama ni nini kinafaa kufanyika ili kuona kwamba sisi sote tunajukumika na kukuwa our brother's keeper?
Linalohitajika kufanywa ni kwamba ujue ya kwamba shida yenye mwenzako ako ndani leo unaweza kuwamo kesho. Tukiwa prison juzi nilikuwa tunaambia watu kwamba wenye tumeenda nao kutoka nje, nasema kwamba leo unaweza kuwa nje lakini kesho unaweza kuwa ndani. Kwa hivyo chenye unaongea kwa hao wenye wako ndani, wengine wako hapa innocent, wengine wako hapa labda Mungu amewaleta kimakusudi warekebike, warudi wakiwa wazima, wakiwa wazuri na wafae katika community. Unaweza kuwa nje uko leo sawa, kesho wenye wako hospitali hao wewe pia unaweza jipata pale. Kwa hivyo tukao tunawaambia kwamba katika maisha ambayo tunaishi sasa, unahitaji kujua you are not an island, ya kwamba you are not perfect. We need each other. Tunahitaji mmoja kwa mwingine. Leo unaweza kuwa sawa, kesho unaweza hitaji msaada huo. Si lazima uwe kanisani, si lazima ukuwe wapi, lakini jua kwamba kwa njia moja au nyingine, kama wewe ni mwanadamu, binadamu, jua kwamba kwa njia moja au nyingine utahitaji yule mtu labda mwenye umekuwa ukidharau kwa muda mrefu. Tumekuwa juzi tunatoka kufanya kibarua mahali, wakati tunarudi tunapata gari, mtu alikuwa amesimama na tukamwambia tusaidie tufikishe mbele, akakataa. Tukapita tukatembea, akakuja akatupita kwenda mbele. Kufika anajaribu kuhepea kando na gari ikakwama, na hakuna watu wengine kwa njia. Alitoka akisema, tafadhali wandugu, tunaomba hapa msaada wenu, tutawalipa pesa.
Tusaidie, tupush, tupite hapa, alafu tutawalipa pesa. Tukaambia kwamba tunashukuru, tutawasaidia, lakini hatutalipa pesa. Akasema sasa ingieni tufanye nini? Tuwapepe. Tukasema asante, hatutaingia kwa gari yako, maana already ulikuwa umetunyima. Lakini sisi tutafanya undugu pati yetu yenye tunaona tumepewa nafasi ya kuweza kushiriki. Tukamsukuma akatoka, ikamsumbua sana, akaenda akisumbuka. Tukamwambia kuwa tuna amani. Next time kama una nafasi, uko kwa nafasi ya kuweza kusaidia mtu mwingine, msaidie, because you don't know tomorrow. Kesho hujui ni nini kitatendeka. Unahitaji huyo mtu tu mwenye udharau, mwenye uliona hafai. Na kwa katika village tunadharau watu wengine, lakini matanga ikitokea unaanza kusema nani ako wapi? Enda tu mtafute ndiye atachimba kaburi. Enda tu mtafute ndiye atatuchimbia choo. Enda tu mtafute ndiye atakuja kufanya kitu fulani. Kila mmoja ni wa maana, nastahili kuheshimu kila mmoja na tukawasupport kila mmoja kwa nafasi yenye anaweza kuwa anahitaji msaada wetu.
Naam, muhimu sana ni swala la kuweza kuzingatiwa sana katika jamii. Na kama tungekuwa our brother's keeper, naamini kwamba visa ambavyo tunavishuhudia kwa sasa, kitu ambacho nilikiguzia wiki iliyopita, lakini kwa faida yule ambaye tunajumuika naye leo aweze kujua hili kwamba kama tungelikuwa na huo moyo wa kusaidia wengine, visa hivi vya kuweza kuwabaka na kuwanyanyasa watu wetu wazee katika jamii havingekuwepo.
Kweli kabisa, asingekuwepo kwa sababu ukiwa tu kwa akili zako sawa, hauwezi kuchukua hatua yenye watu hao wanachukua. Lakini kwa sababu wamekosa kuwa na undugu na unadamu na hawajali, wamejiweka ulimwengu ya hawajali, ulimwengu ya Kaini sasa ya kusema I'm not my brother's keeper, I don't care. Hiyo ndio wamejiweka, na ndio unaona mtu akifanya kitu unaanza kujiuliza, kweli huyu mtu ni binadamu, anaweza kuwa amefanya mambo haya, na ikitendeka kwake, kwa baba yake, kwa ndugu yake, na kama ingetendeka hivi mapema ungekuwepo, na ukipatwa matokeo yake ni yapi? People have failed. Kwa hivyo that's why we have come to tell them, let us be our brother's keeper. Before you do something, think of another one. Kabla hasira hiyo ilipuka ufanye chenye unataka kufanya, fikiria mara pili. Fikiria huyo mwenye unataka kufanyia. Kuna jambo lingine, njia nyingine unaweza kufanya kutafuta suluhisho. Kuna mtu mwingine unaweza tumia amani ipatikane. Na ukipata kwamba kuna mtu mmoja anaweza kuingilia asaidie, please allow it, give it a chance. As brothers keepers, tusimame kwenye pengo ya kuweza kusaidia wengine, tuwe taraja kwa wengine. Kubali, nyenyekea, mwingine apandie hapa afikie nafasi yake. Wengine wana nafasi, wengine wanajua unaweza andikwa kazi hapa, lakini hawezi kupa nafasi. Kuna wakati mimi nimekuwa nikipeleka watu Amerika, watu wakaniuliza, wakanikujia wakasema, kwa nini unapeleka hao watu? Sisi tulikuwa tumewanyima chance. Lakini mimi nikasema ya kwamba maana hiyo nafasi mimi sina uwezo, chenye wanaenda kufanya mimi siwezi. Heri yeye aende, akifaulu nimefaulu, akibarikiwa nimebarikiwa. Na wengi wameenda, Mungu amewabariki, wamenunua mashamba huko, sasa wengine wamesettle huko, wengine wamekuja wako humu ndani. Inanipa moyo mimi nikiona kwamba wamefaulu, roho yangu inasikia kufurahi, kwa sababu nilikuwa na opportunity ambayo mwenyewe siiwezi, ambayo si yangu peke yake, ndio yangu iko, lakini si yangu peke yake. Mbona ushiriki na watu wengine? Lakini mwingine anaamua aita aanze kuuza hiyo nafasi, ama aseme asitaki, nataka nibaki peke yangu. Na ukiwa peke yako ulio na uwezo kwa nafasi fulani, utakuwa watu wote watakutegemea, watakuonea wivu, watakupika vita, labda mwishowe watakuua. Lakini ukiwa unajali watu wengine, ukiwashirikisha kwa mambo mengi, utakuta kwamba utakuwa na marafiki wengi kuliko maadui. So it's good to be our brothers and sisters keeper.
Naam, mtazamaji, tupo kwenye awamu ya pili West TV Staftahi, awamu ya Easy Friday, awamu ambayo tunakuwa na mgeni ambaye tunaangazia masuala sana yanayoibuka katika jamii, na tuna mchungaji Clapperton ambaye tunakuwa naye kila siku ya Ijumaa, na leo tunaangazia mahususi kuhusu swala la kuweza kuwajali wengine, kwa sababu ulivyomsikia mchungaji, tukiwa na moyo wa kuwajali wengine tunapunguza madhara katika jamii. Tukiwa na moyo wa kuwajali wengine tunapunguza visa ambavyo ni vya ukosefu wa usalama katika jamii. Tukiwa na moyo wa kuwajali watu wengine tunapunguza haya mambo mengi tu ambayo tunayashuhudia hapa na pale, mauaji, kwa sababu ukiwa na moyo wa kutokumjali mtu ndio utajikuta kwamba umeweza kumtendea uhayawani ama ule unyama ambao haufai. Ukiwa na moyo ambao haumjali mtu ndio utamwona kwamba huyu mtu unamtakia mabaya wala humtakii mazuri.
Ndio maana leo mgeni wetu anazungumza kuhusu manufaa ya kuweza kushirikiana, kuweza kuwajali wengine. Na kama umesikia vizuri kwamba kumjali mwingine si lazima uwe na pesa, si lazima uwe na material things. Unaweza mjali mwingine katika masuala ya kisaikolojia, ukamsaidia katika masuala ya ushauri, katika masuala ya kumpatia nafasi ya kuwa na wewe tu, kwa sababu kuna nafasi ambayo pia najua kwamba mchungaji, kuna mtu leo anatamani tu kukaa sehemu ambayo wewe upo, labda aje kanisani tu apate ile nafasi ya kukaa pamoja.
Yes.
Labda aje pale ofisini apate tu ushauri wako peke yake. Labda aje tu aone kwamba mmetembea naye kwenye gari lako, halafu anahisi kama ameweza kupata msaada mkubwa katika maisha.
Yeah. Hiyo ni kweli kabisa. Na mara nyingi unakuta kwamba kuna mtu mwingine yani amepitia shida na anajua the wrong side of life peke yake. Yaani hajakuwa na environment ile mzuri tu ya kukaa tu na relax. Na juzi naongea kwa TV, niita jomba zangu maana wamepitia changamoto mingi, na nikawaambia kwamba nataka tuende out. Akasema out, na unajua ni wazee rika ya 75 kwenda juu, nataka niwapeleke out. Nikawaambia wajitayarishe saa 2 naenda kuwachukua. Nikawachukua wote watu 7, tukaenda Olukulu Guest House kule Webuye. Tulipoenda tukafika, nikamwambia nataka tu mjionee. Wakatembea, wakatembea, wakatembea huko ndani, wakaona kila kitu. Tuko na orphanage hapo ya watoto albino, wenye wana albinism. Tukawapeleka pale, wakaona vile mambo iko, wakaona new technology ya vitu. Walipomaliza tukaambia kwamba twende tukae chini. Kuna ka forest tuna umetengeneza vizuri. Tukaingia hapo tukakaa. Kama hujaenda kule tunakaribishwa kuje kule, chakula iko tamu, vitu tamu huko. Kwa hivyo walipomaliza wakakaa, wakaandalia chakula ya kienyeji. Wakakula ugali na silenge, yaani na mguu ya ng'ombe. Walipokula kila mmoja akawa amefurahi. Kurudi nyumbani kila mmoja akawa amefurahi. Wananipigia simu, nilikuwa na stress, siku hizi kichwa hainiumi, baada ya kutuongelesha nina amani, nina furaha. Kila mmoja anapoongea unaanza kuona ya kwamba kuna mahali ametiwa moyo, kuna mahali kimawazo imebadilika. Mapito yenye alikuwa anapitia na uamuzi mbaya yenye angeufanya, unakuta kwamba ameweza kuona another side of life. Kwa hivyo watu wengine wanaweza kuwa wamepitia changamoto muda mrefu, wanahitaji tu kuwa katika ukiwa kwa nafasi hiyo, maana Mungu anatuonyesha huyu mtu anahitaji msaada wako. Enda tu kae naye, shiriki na yeye tu, muonyeshe tu unampenda, msurprise na kitu chochote. Jioni tu anaona unamtembelea, unasema nimekuja kula sapa kwako, ama nimekualika twende wote tukule. Unaweza tumia shilingi 50, 100, lakini itafanya huyo mtu roho yake tulie, aanze kuona I have a caring brother, I have a caring sister, na marafiki wa kweli na ndugu na dada ambao wanatujali katika community.
Naam, tukimaliza ujumbe wa leo, pengine tunasema vipi kwa watazamaji wetu na jamii kwa ujumla?
Kwa watazamaji wetu nawakumbusha kwamba tunaingia katika msimu wa Christmas. Wacha tuwajali ndugu zetu na dada zetu. Ninaposema ndugu zetu na dada zetu, inaenda beyond ndugu zako wa damu. Jua ya kwamba wewe umebarikiwa na baraka zenye Mungu amekubariki nazo, una pumzi hai, na ukiwa na uhai unazo baraka tele. Chenye Mungu anakuelekeza kufanya, fanya kisicho cha kawaida mwaka huu, muhula huu wa Krismasi, ukisherehekea na watu wengine. Karibisha watu kwako, tembelea watu wengine, simama na wengine kwa mahitaji yao. Being brother's keeper. Usifanye uamuzi mbaya kwa watu wengine kuwamaliza. Kama wana changamoto, mmekosana kwa lolote lile, kuwa na moyo wa unadamu kwa chochote unataka kukifanya, kwa sababu unaweza fanya, unafikiria unafanyia huyo, kumbe mwishowe mteko uko mbele ambao yeye tu yule mwenye unafanyia mabaya hayo angeweza kukusaidia. Kwa hivyo msimu huu wa Krismasi, naomba ya kwamba tujali ndugu zetu, dada zetu. Unapofanya uamuzi, fanya ukijua kwamba uamuzi ule fanya kama mwanadamu. Usifanye uamuzi ambao unafika mahali uanze kujutia, mbona nilifanya haya, mbona nilishiriki haya, mbona nilichangia haya. Matamshi yako unaweza kuwa unayaongea yasababishe wengine wauane. Matamshi yako unaweza ongea yasababishe mambo ndoa ya mtu ifunjike. Maneno yako nayo yafanya yanaweza fanya watu wakosane katika njia moja au nyingine. Tujali watu wengine, tujali familia zetu, tujali mahali tunafanya kazi na katika kanisa na katika mahali tunakokaa. Wacha tuwe brothers keeper.
Naam, asante.
Amen.
Tunamaliza pengine kama una swala ambalo pengine nimesahau mimi, lakini unahisi kama ni la busara kwetu kwa leo, basi kabla tuweze kuhitimisha awamu hii.
Asante. Kwa hivyo nasema kwamba kabla mwaka huu uishe, hebu tangulia list watu wenye unaona, maana kuna katika mazingira wanakaa, kuna watu unaona wanahitaji msaada wako. Weka list hiyo ili uanze kutick one by one kabla ifike tarehe 5 Januari uwe umefanya mambo sio ya kawaida. Hizo nguo zenye umechasa wardrobe, tafadhali sitoe nje. Zingine ni panya tu inafaa, zingine ni cockroach zinakaa ndani. Hizo viatu ni cobwebs tu ndio zimejaa kwa hizo viatu, hebu sitoe, toa nje kama wahitaji. Hizo vitu zenye uko nazo unaona asikufai sahi, shiriki na wengine. Wengine umefuna mahindi inaozea kwa nyumba, bariki watu wengine. Tuko na orphanage, tunalisha watoto wahitaji. Fanya donation ili tukaweze kuwa katika nafasi ya kuwalisha wengine. Kuna mfano mmoja rafiki yetu hapa town huwa anasema ya kwamba sababisha watu wakuombee, lakini usilazimishe watu kukuombea. Kumaanisha unaweza niambia, niombee, niombee, ndio nitaomba kwa sababu umenilazimisha. Lakini ukisababisha watu wakuombee, fanya matendo mema kwao. Yeye huwa anajitolea, anawapa simiti, ni ndugu yetu Kirina Hardware, anawapa simiti, anawajengea nyumba, anawasaidia katika viwango tofauti. So wanapoenda kwa wao wanasema, Mungu saidia, kama si fulani watoto wangu angesoma, singekuwa na nyumba, singekuwa naishi, singetoka hospitali. Kama si fulani, Mungu msaidie, Mungu mbariki, Mungu linda watoto wake. Yale matendo uliyofanya yanawasababisha kila mahali wanaendelea kuombea. Mwaka huu kabla uishe, sababisha mtu aanze kukuombea. Usilazimishe mtu akuombee, sababisha mtu aanze kusimama nawe, aanze kutangaza jina lako, aanze kusema sifa zako mahali anakokaa. Kama Brothers Keeper, mwaka huu tuna mpangilio wa kuweza kulisha watoto wetu tarehe 24 na 25. 24 na 25, tarehe 23, 24 na 25 tuna mpangilio wa kuweza kulisha watoto chokora kule streets, na wale wenye wana disabilities tumeidentify kwenye wako, tutakuwa tunawaendea, tunawapelekea chakula, tunawapea mavazi na donation kama hiyo. Kama una donation unataka kufanya kwa ajili ya kusimama na wapendwa hao, fanya jambo lisilo la kawaida ili ukatoe kuwasaidia wapendwa hawa. Anapofanya saa aanze kusema kama si yeye, kama si fulani, singepata nguo. Mungu ambariki, wewe utabarikiwa. Mwaka ujao utatembea kwa miujiza ya Mungu. Njia zako zitafunguka. Wanaotafuta kazi, Mungu atanena neema. Wanaotafuta ndoa, Mungu ataachilia neema. Wanaotafuta kwenda ng'ambo, Mungu atafungua njia. Wanaotafuta mambo ya masomo, kibali cha Mungu kitakuwa pamoja nanyi. Fanya sio kawaida mwezi huu wa Krismasi na utarajie baraka za Mungu kwa jina la Bwana. Mungu awabariki, awatende mema. Labda unataka kunifikia, tuzungumze zaidi. Namba yangu ni 0705 00 1937. 0705 00 1937. Mungu awabariki na awatende mema. Kwa wale ambao wameweza kutusikiza, nashukuru kwa wote wenye wananipigia simu tukiendelea kuzungumzana. Najua kwamba maisha yako hayatabaki sawia tunapoendelea kushiriki katika kipindi hiki. Mungu aweze kuwabariki na Mungu abariki West TV yetu na fraternity yote. God bless you.
Amen. Asante.
Amen.
Nashukuru mchungaji kwa muda wako na mashauri na mafunzo ya leo.
Amen.
Tukushukuru pia mtazamaji kwa kufuatilia kwenye West TV. Naamini kwamba kwa sababu ya muda nimpe nafasi mchungaji kwa sababu ya shughuli moja mbili tatu, lakini Ijumaa ijayo tutakuwepo pamoja tena kuweza kuangazia masuala moja mbili tatu katika jamii na katika maisha na itakuwa sawa. Kwa hivyo tunachukua break kidogo, alafu tutakuwa tunarejea kwenye awamu ya tatu na ya mwisho ya West TV Staftahi. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mchungaji wetu ni mchungaji Clapperton, alafu tunaye mwelekezi wetu Kelvin Kibet.
Amen.
West TV, tazama ilivyo.
Ni aje wase, maybe when is today unanisikiza, mlichoma chuo ama ulitoka chuo. Nataka tu uelewe vitu tatu. Number one, kwa criminology wanasemanga there is no perfect crime, kumaanisha lazima kutakuwa na loophole Na lazima investigators wakiingia on ground watapata loophole na kutakuwa na arrest. Anytime kuna kitu kama imetendeka kwa chuo, mtu amechoma dorm na mtu amecommit such a crime, inaachanga kuwa disciplinary issue na inakuwa sasa ni crime. Inakuwa sasa una deal na gava, na ikifika ni gava inakuwa sasa that's a criminal issue. Na criminal issue wange na handliwa na level ya department ya investigation, evidence na kotini, and it's such a long process. Na ile kitu hujai jua kama msemi young, wakati fingerprints zako zimeingia kwa system ya gava, fingerprints, unakuanga usha mess up na kitu inaitwa good conduct. Hiyo ni kumaanisha gava haiwezi kupatia job, hakuna vile unaweza pata visa kwenda majuni noma, juu ushakuwa blacklisted kama potential criminal. Kitu ya